Baraza la Madiwani halmashauri ya wilaya ya Chato limewafukuza kazi watumishi wa umma 7 kwa makosa mbalimbali ikiwemo utoro kazini na utovu wa nidhamu, huku watatu wakipewa adhabu ya kukatwa asilimia 15 ya mishahara yao na mmoja kurudishwa kazini baada ya kubainika vyeti vyake sio feki. Akitaja majina ya watumishi wa umma waliofukuzwa kazi, kaimu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chato Fortunatus Jangole amesema baraza hilo halitomvumilia mtumishi mzembe, mlarushwa na mtovu wa nidhamu anayeisababishia hasara serikali na kuleta migogoro kwa jamii.
Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Chato limeazimia kwamba watumishi 7 wafukuzwe kazi. Moja, Hilda Kilungo Mwarabu. Namba 2, Onosi Mondeki Itozia. Namba 3, Jackson William Mashala. Namba 4, Wilfred Bulime Meli. Namba 5, Mwanahamisi Hussein Mzava. Namba 6, Yudi Sibayo. Namba 7, Ruben Charles Stefan.
Katika baraza hilo, katibu tawala wa wilaya ya Chato Thomas Dimme amewataka watumishi wa umma kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya utumishi wa umma ili kuepuka migogoro inayoweza kujitokeza katika maeneo yao ya kazi, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Mandia Kihiyo akiahidi kuendelea kusimamia ukusanyaji wa mapato.
Zipo changamoto za baadhi ya watumishi wasiozingatia taratibu za utumishi wa umma. Wengine kuna ukiukwaji wa maadili ya utumishi wa umma. Mimi nishauri tu mamlaka yenu kwamba ichukue hatua bila kuogopa. Sifa ya mtumishi wa umma, sifa ya mtumishi wa umma ni kuzingatia maadili na taratibu zinazosimamia utumishi wa umma. Mimi nitoe rai, zipo changamoto za baadhi ya watumishi wasiozingatia taratibu za utumishi wa umma. Wengine kuna ukiukwaji wa maadili ya utumishi wa umma, kwa sababu wewe ni mtumishi na mtumishi anaadhibiwa kwa kanuni na haki zako ziko.
Kuna kata hata moja ambayo haijaguswa katika maendeleo. Tumeendelea kuwa na miradi mingi ya maendeleo kwenye halmashauri ya wilaya ya Chato. Awali nimesema kwamba tumepokea watumishi 131 kwenye robo ya tatu. Kwa hiyo ni watumishi wengi sana wameendelea kujaza mapengo maeneo ambayo kwa kweli ilikuwa ni unakuta idara ina mtumishi mmoja, lakini sasa idara zina watumishi wa kutosha kukidhi ile ikama ya watumishi. Kwa hiyo tayari serikali ya awamu ya sita imeendelea kufanya kazi kubwa katika eneo hili.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya madiwani wamesema kutolewa kwa adhabu hiyo ni fundisho kwa watumishi wa umma wazembe ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa mazoea.
Naitwa Josephat Elias Manyenye, mheshimiwa diwani wa kata ya Bwera. Hatua zote hizi tumezifanya kwa lengo moja tu. Kwanza, kupeleka message kwa watumishi wengine kwamba wakati huu tulionao sio wakati wa kucheza, wakati huu tulionao sio wakati wa mzaha, ni wakati wa kuwatumikia watu kulingana na ajira ambazo waliziomba.
Kwa majina ninaitwa Oscar Michael Makoja, diwani wa kata ya Makurugusi. Ni vizuri nidhamu irejee kazini, watumike, wawajibike, watimize kiapo chao. Ni sio vizuri kuwa wanasubiri kuwajibishwa. Ni wajibu wao sasa kutekeleza kanuni na sheria na taratibu kama walivyo hapa.
Mwandishi wa habari, kwanza binafsi nikushukuru kwa namna ya kipekee unavyopambana kuhakikisha taarifa kuhusu wananchi kuzisikia na kuwafikia kwa wakati zinapatikana. Nikushukuru kwa hilo. Mimi ninaitwa Kuru Elias Mshanga, ni diwani wa kata ya Ichwankima. Kwa hiyo niwaombe kabisa watumishi wote ndani ya wilaya hii ya Chato waliomo kwenye ajira waone kwamba ajira ni kazi ambayo inamsaidia yeye kwenye maisha yake pamoja na watoto wake pamoja na ukoo wake kwa ujumla.
Kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Paschal Musa.